Jafari, hii kadi nyekundu inaweza ikamfikirisha baadaye mara mbili mara tatu kwa uwezo wa Shaban Kinawa alioonyesha kwanza kwenye mechi iliyopita, lakini kwenye mechi zijazo kama ataendelea kucheza hapa.
Inaweza ikamsumbua sana kwa sababu anaweza akajikuta anaondoka kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja na ikamchukua muda mrefu tena kuja kurejea. Ukipata kadi nyekundu maana yake unakosa michezo mitatu. Kwenye michezo mitatu ina maana mwalimu atataka kuintroduce mchezaji mwingine kwenye hilo eneo.
Lakini ilikuwa ni so straight.
Maana anakosa michezo miwili, manake ule aliotoka na unaofuata.
Kama sio straight maana ni michezo miwili. Ina maana kama mtu ambaye atapewa nafasi atafanya zaidi ya kile ambacho anakifanya yeye, kuna possibility akajikuta anarudi benchi kukaa kwa muda mrefu zaidi. Na unajua ni timu ambayo sasa hivi mwalimu anaitengeneza. Ina maana ndio maana hata baada ya kuchukua basi hata setup, angalia namna ambavyo timu inacheza tofauti kabisa na ilivyokuwa inacheza mwanzoni.
Yeah.
Maana yake ana introduce vitu vipya kwenye timu. Sasa kwenye kuintroduce vitu vipya kuna wachezaji ambao watanufaika na kuna wachezaji ambao hawatanufaika. Sasa Jafari Mohamed uwezo wake ulikuwa unajulikana tangu akiwa na Young Africans. Maana yake kabla hata Zuberi Katwila hajaelezwa haja train naye na kuona uwezo wake, lakini tayari alishamuona wakati anacheza ligi kuu. Ina maana kuna vitu ambavyo ana expect kwamba huyu mchezaji anavyo, na ndio maana hata baada ya kuingia, kati wachezaji ambao kupata shida kuingia kwenye kikosi chake ni pamoja na yeye, aliingia moja kwa moja. Ina maana ile ya yeye kujulikana imesababisha mwalimu akampa nafasi kwa haraka zaidi, pamoja na kwamba ana uwezo mzuri. Lakini kuna watu kama kina Kinawa ambao wanahitaji kumshawishi mwalimu, yani kuonesha uwezo. Sasa inawezekana nafasi hii ambayo Kinawa na mwingine au mchezaji mwingine kwenye timu anaweza kwenda kuipata, inaweza kumfanya sasa mwalimu aone vitu vingi vya ziada ambavyo anaweza kuofa mchezaji mwingine tofauti na Jafari Mohamed. Mwisho wa siku ikaja kuwa ngumu kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Yani huwa
Na mimi naogopaga sana mwalimu akizungumza kwa tactical approach, namna ambavyo ilikuwa Kinawa alikuwa ananisaidia. Yaani mimi huwa naiogopaga sana hiyo kauli.
Hapo pia hapo yani kuna kitu alikiongea ni kama alijiandaa na hilo tukio.
Kwa sababu
Kwa
yes, ndio maana nikawa nasema mimi naziogopaga kauli za namna hiyo. Unaweza kujikuta unatoka ndio umetoka kabisa kwenye kikosi.
sababu unajua kuna aina mtu anapopewa kadi nyekundu unaona namna ambavyo benchi linaanza kuhangaika kitu gani cha kuweza kukifanya.
Yeah.
Lakini hakufanya chochote.
Kukava ile space
Kinawa akarudi fullback ya kushoto na akacheza vizuri, na baada hapo hujaona mabadiliko yoyote ambayo yanaongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi. Mabadiliko yake yote amefanya kiungo.
kwenye eneo la kushambulia.
Dimbani. Dimbani.